بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فصل من وصايا وأقوال أئمة أهل السنة والجماعة في الاتباع والنهي عن الابتداع. Tunaanza mlango mwingine mdogo, faslu ndogo ambayo ni wasia na kauli za wanachuoni wa kisunna katika kuhimiza kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na kukataza masala ya kizushi. Kwa hiyo anwani hii muradi wake ni kutaja baadhi ya kauli za wanachuoni kuanzia masahaba na wale waliokuja baada ya masahaba katika kuhimiza umma kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na kutoa tahadhari katika masala mazima ya bid'a na kuepukana na bid'a. Qala Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, ameanza na kauli ya Muadh ibn Jabal, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Amesema Muadh: ayuha nnasu alaykum bililmi qabla an yurfa, enyi watu shikamaneni na elimu kabla haijainuliwa. Shikamaneni na elimu, itafuteni elimu, isomeni elimu kabla haijainuliwa hiyo elimu. Ala wa inna raf'ahu dhahabu ahlihi, lakini tambueni kuinuliwa kwa elimu ni kuondoka wale wenye elimu, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidu al-ilma biqabd al-ulama. Allah haiondoi elimu kwa kuiondosha kwenye vifua vya watu, lakini Allah anaiondoa elimu kwa kuwaondoa wale wenye elimu. Leo kafa huyu, kesho kutwa kafa huyu, huko ndio kuondoka kwa elimu. Kwa hiyo watu wajifunze elimu kabla ya wale wenye elimu kuondoka, kwa maana kabla ya kuondoka elimu yenyewe. Qala wa iyyakum wal bid'a, na jitahadharisheni na bid'a, watabaddu'u watanattu', lakini jitahadharisheni na kuzusha bid'a na kuwa na taklifa katika ibada, yani kufanya ibada kwa namna ambayo ya kujikalifisha na haipo. Wa alaikum biamrikum alatiq, na lazimieni na jambo lenu la kale, jambo lenu la zamani. Jambo gani? Alkitabu was sunna. Hii ndo al-amru al-atiq, jambo kongwe hili. Muda upite utakavyopita, bado Qur'ani itakuwa ni sahihi, haihitajiwi kuongezewa. Muda upite utakavyopita, bado sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zitakuwa ni sahihi, hazihitaji kuongezwa wala kupunguzwa. Kwa hiyo alaikum biamrikum al-atiq, lazimieni na jambo lenu kale la kale au jambo lenu kongwe. Huu ni wasia wa Muadh ibn Jabal. Kwa hiyo anachohimiza watu washikamane na elimu, wajifunze elimu, lakini wabaki kwenye sunna, waachane na bid'a. Qala Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, amesema Hudhaifa ibn al-Yaman, naye pia huyu ni katika masahaba na alikuwa mtu wa siri huyu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala kullu ibadatin lam yata'abbad biha ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam fala tata'abbadu biha, ibada yoyote ambayo hawajaifanya ibada hiyo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nani msiifanye kama ibada, ibada ambayo haijafanywa na masahaba wa Mtume, ama jambo ambalo halijafanywa na masahaba wa Mtume kama ibada, nyinyi msilifanye jambo hilo kama ibada. Fa innal awwala lam yada' lil akhir maqalan, hakika wa awali hajamwachia wa mwisho cha kusema. Yani masahaba waliotangulia hakuna khairi walioiacha ambayo sisi tutakuja kuivumbua iwe ni khairi kubwa, na wao walikuwa wanaweza kuifanya lakini hawakuifanya. Hiyo sio khairi. Fattaqullaha ya ma'shara alqurra, mcheni Allah enyi wasomi. Khudhu tariqa man kana qablakum, shikamaneni na njia ya wale waliokuwa kabla yenu. Qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na amesema vile vile Abdullah ibn Mas'ud sahabiyun jalil.
Man kana mustannan falyastanna biman qad mat, yoyote ambaye anataka kuiga, anatafuta kiigizo, basi amuige yule ambaye tayari ameshakufa. Ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema nao wamaanisha hapa ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kanu khaira hadhihi al-umma, walikuwa ni watu bora katika umma huu. Wa abarraha quluban, na walikuwa wana nyoyo nzuri. Wa amaqaha ilma, na walikuwa na elimu kubwa. Wa aqallaha takallufa, na walikuwa wachache wa kujikalifisha kwenye mambo. Kujikalifisha maana yake mpaka kufikia kufanya vitu ambavyo hawajafundishwa kwa dhumuni la kutafuta ubora, kumbe wanakosea. Kwa hiyo hawakuwa wanajikalifisha hivyo. Qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyhi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hawa ni watu ambao Allah aliwakhitari kuwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walichaguliwa na Allah hawa, kama ambavyo mtume kachaguliwa na Allah kuwa mtume, vile vile masahaba wamechaguliwa na Allah kuwa masahaba. Na Abdullah ibn Mas'ud mwenyewe ameeleza katika athari nyingine ndefu zaidi. Qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyhi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, masahaba ni watu ambao Allah amewakhitari kusuhubiana na mtumewe alayhi salatu wassalam, wa naqli dinihi, na Allah amewakhitari kwa ajili ya kuisafirisha dini yake, kuifikisha dini yake kwa wengine. Fatashabbahu bi akhlaqihim wa taraiqihim, ebu jifananisheni na tabia zao na mienendo yao hao masahaba. Nyinyi mliokuja baada yao jifananisheni nao katika tabia zao na mienendo yao. Fahum kanu ala alhadi almustaqim, kwani hawa watu bila shaka walikuwa kwenye mwongozo wa sawasawa ulionyooka. Kwa hiyo anachotuhusia Abdullah ibn Mas'ud ni kuwaiga masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walikuwa wanafuata sunna, hawakuwa wanajikalifisha katika mambo, wanafanya katika usahihi wake. Yani miongoni mwa sifa au namna za kujikalifisha, kwa mfano Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alifundisha kwamba mtu akitaka kuleta adhkar mathalan baada salah, subhanallah 33, alhamdulillah mathalan 33, Allahu akbar 33, ni katika adhkar za baada salah. Na alichofundisha mtu atumie tu kidole, yani atatumia vidole vyake vya mkono wa kulia mathalan, kama ni kwa kukunja hivi au kwa namna yoyote kuhesabu. Hii ndio sunna aliyofundisha alayhi salatu wassalam. Sasa katika kujikalifisha ni kutengeneza vifaa vingine ambavyo vitatumika kwenye ibada hiyo. Kuna kile kifaa kinaitwa tasbihi, kuna hivi vya kisasa vya kufinya vinaandika namba, lakini mara nyingine pia watu kukaa kikundi, haya semeni subhanallah, wengine huko subhanallah subhanallah, semeni alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Huku ni kujikalifisha ambako hatujakalifishwa. Kwa hiyo masahaba walikuwa wanaishia pale walipofundishwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hawajikalifishwi wakabuni vitu ambavyo havipo ili mradi kujipa tabu. Waqala aidan, lakini vile vile amesema Abdullah ibn Mas'ud, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fuateni wala msizushe, mmetoshelezwa nyinyi. Yani tayari kila kitu kimekamilika, hakuna haja ya kuleta kitu kipya. Qur'ani mnayo na sunna mnayo. Kwa hiyo ittabi'u, fuateni, wala tabtadi'u, wala msizushe, faqad kufitum, kwani kwa hakika mmetoshelezwa. Alaikum bil amri al-atiq, lazimieni na jambo la kale, alkitabu wa sunna. Qala Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, amesema vile vile Abdullah ibn Umar sahabiyun jalil, la yazalu an-nasu ala at-tariqi mattaba'u al-athar, watu wataendelea kubaki katika njia ya sawa madamu tu wanafuata mapokezi. La yazalu an-nas ala at-tariqi, watu wataendelea kubaki katika njia ya sawa, mattaba'u al-athar, madamu wanafuata mapokezi. Na muradi wa athar ni sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waqal, na amesema vile vile Abdullah ibn Umar, kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Na bid'a inayokusudiwa hapa ni bid'a iliyozushwa ndani ya dini, Ikafanywa kuwa ni sehemu katika dini. Bid'a yoyote iwe kubwa iwe ndogo, ya kauli ya kitendo, ni dhalala. Wa in raaha an-nasu hasana, hata kama watu bid'a hiyo wataiona kuwa ni nzuri. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba katika dini hakuna bid'a inayoitwa bid'atun hasana, hakuna bid'a nzuri. Madamu ni bid'a kwa maana ya bid'a, basi hiyo bid'a inaendelea kubaki kuwa ni dhalala, ni sababu ya kupotea na ni upotevu. Qala as-sahabi al-jalil Abu Darda radiyallahu anhu, Amesema sahaba mtukufu Abu Darda, Allah muiradhi, lan tadilla ma akhadhta bil athar, huwezi kupotea madamu tu umeshikamana na mapokezi. Lan tadilla ma akhadhta bil athar, huwezi kupotea madamu umeshikamana na mapokezi katika hali yoyote, katika hali ya amani, katika hali ya fitna, madamu umeshikamana na athar, lan tadilla, huwezi kupotea. Qala amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, amesema Ali ibn Abi Talib amirul mu'minin, law kana ad-dinu birra'yi, lau dini ingelikuwa inaenda kwa rai za watu, mimi naona tufanye hivi jamani, kesho alfajiri tuswali basi hata rakaa tatu, imani imepanda, mnaonaje leo Ijumaa tukaswali rakaa nne pamoja na khutba mbili? Law kana ad-dinu birra'i, lau dini ingelikuwa inaenda kwa rai kama hivyo, anasema lakana batinu al-khuffaini ahaqqa bilmashi min dhahirihima, ingelikuwa kusafisha chini ya khofu au la zaidi kuliko kusafisha juu. Taban yule ambaye amevaa khofu, kiatu kile cha ngozi au soksi, anapotawadha madamu alivaa hiyo soksi yake au khofu yake akiwa na udhu, anapangusa juu, alaysa kadhalika? Sasa kwa akili tu ya kawaida, sehemu gani huwa ina uchafu kama ni kuchafuka? Sababu hofu unatembea, hata soksi kuna sehemu unavua kiatu unatembea na hiyo soksi, na ukiangalia mwisho wa siku penye uchafu labda ni chini, sio juu. Kwa hiyo kama ingekuwa ni akili zetu tungeshauri kwamba wakati mtu unapangusa upanguse chini huku, lakini madamu masala ya dini sio masala ya rai, sheria imeelekeza tupanguse juu, tunapangusa juu hivyo hivyo. Qala walakin raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yamsahu ala dhahirihima, lakini mimi nimemwona mtume anapangusa juu ya khof, juu ya soksi mathalan. Kwa hiyo itabaki kilichofundishwa na mtume ndiyo sahihi, hakuna haja kuingiza akili zetu kwamba labda ilikuwa kufanya hivi ni aula zaidi. Madamu kuna dalili, basi unatakiwa ushikamane na dalili. Athari hii vile vile inahimiza kushikamana na sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mara nyingine hata unapoziona ni kama vile haziingii kwenye akili yako dhaifu, madamu ni sahihi itekeleze kama ilivyo. Qala Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, amesema Abdullah ibn Amr, mabtudiat bid'a, hakuna bid'a yoyote itakayozushwa illa zdadat mudhiya, isipokuwa itazidi kusonga mbele. Wala nuzi'at sunna, na hakuna sunna itakayoachwa ikavuliwa, illa zdadat haraba, isipokuwa sunna hiyo itazidi kukimbia, yani inakwenda mbali na watu mpaka inafika wakati inasahulika. Na kila bid'a inayozushwa inapata nguvu mpaka inafika wakati inakuwa ni ya kawaida. Ndio maana alisema mmoja katika masahaba, nafikiri ni Abdullah ibn Umar, anasema maisha ambayo tunaishi itafika wakati litazushwa jambo litazoeleka, mpaka ikitokea mtu kalikemea lile jambo kaliacha, watu wanamshangaa tena, watasema taraka sunna, ameacha sunna. Ipo athari hiyo, sikumbuki ni ya Abdullah ibn Umar au ni ya Hudhaifa ibn al-Yaman, kwamba yatazushwa mambo ya bid'a, watu watayazoea mpaka itafika wakati yule ambaye anayakemea watu watamshangaa, na akiacha watamwambia akaacha sunna. Na ndivyo bid'a ilivyo. Bid'a ikiingia sehemu inaingia kwa kasi sana, na sehemu inayoingia bid'a sunna huwa inatoka. Popote penye bid'a basi huwa kuna sunna imeuliwa. Kwa hiyo inapoachwa sunna inaingia bid'a, na ile bid'a inazidi kukua mpaka inazoeleka, na kila bid'a inapokuwa ina maana hii sunna ndio inazidi kuwa mbali. Ukiangalia mathalan historia ya maulidi, labda ulianza mkusanyiko wa mwaka tu mara moja wa kisiasa, lakini angalia bid'a hii ilivyopata nguvu. Siku hizi kuna maulidi ya aqiqa, yani mzazi akiandaa aqiqa ya mwanawe, kuna maulidi pia anapigwa pale, maulidi ya aqiqa.
Tulishaiona hiyo tena Arusha hii, watu wameenda kwenye hakika wakakutana na vijana wa madrasa wanalikunguta dufu. Dufu la nini? Dufu la hakika hili. Kuna maulidi haya ya kila Alhamisi baada al-maghribi, sijui ni burda, sijui ni kitu gani, wenyewe wanajua. Watu wataimba pale milango ya vitabu vyao, ataswaliwa Mtume. Ndio maulidi yenyewe, haijalishi dufu linapigwa au halipigwi. Kuna kipindi nyumbani kule kulikuwa na maulidi mpaka ya bodaboda, yani vijana wa bodaboda wenyewe kila mwaka wana maulidi yao, sijui ilikuwa mwezi wangapi, lakini maulidi ya bodaboda, na wanakusanyana mchango. Na mimi pia nilishachangishwa kwamba Hassan, tunaomba mchango wako, nini maulidi ya bodaboda. Nikamwambia mimi bodaboda yangu sio huku, kuna sehemu nyingine nachangia. Kwa hiyo shahid, bid'a hii ilianza ikiwa labda ni mara moja tu kwa mwaka mathalan, lakini angalia jinsi maulidi yalivyo kithiri. Kuna kipindi fulani watu walienda Dar es Salaam kule wakapokea mahujaji kwa maulidi. Mahujaji wamerudi pale, likapigwa dufu kwa ajili ya kuwapokea tala albadru alaina min thaniyati Dar es Salaam. Kwa hiyo shahid, mabtudiat bid'a illa izdadat mudhiya, hakuna bid'a itakayoanzishwa isipokuwa inasonga mbele, inapanuka. Wala nuzi'at sunnah illa izdadat haraba, na hakuna sunna itakayoachwa isipokuwa hii sunna itazidi kuwakimbia watu mpaka itakuwa ni jambo geni, jambo la ajabu. Na huu ndio uhalisia tunaoishi. Kwa hiyo watu walazimiane na sunna, zisiachwe mpaka zikaonekana ngeni. Lakini katika mapenzi ya Allah azza wa jalla kwa umma huu, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah baada ya kila muda wa miaka 100 huwa anamleta mwanachuoni ambaye anaitwa ni mujaddid, anakuja kuhuisha, anakuja kufufua sunna zilizosaulika katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yani watu watafanya bid'a, bid'a, atapatikana tu msomi atakuja kuizundua jamii kwamba jamani, kinachofanya ni bid'a, sunna ni kufanya 1 2 3 4 5. Hawa wanakuwepo yani ila antakuma saa. Huyo mtu aina hiyo anaitwa mujaddid. Inna Allaha yab'athu li hadhihi al-umma ala ra'si kulli 100 sana man yujaddidu laha amra diniha, au kama qala alayhi salatu wassalam, kwamba Allah analeta katika umma huu baada ya kila miaka 100 mtu ambaye anakuja kuzifufua sunna zilizozikwa katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Qala wa an Abis ibn Rabi'a, imepokewa na Abis ibn Rabi'a anasema raaitu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yuqabbilu al-hajara, anasema nilimuona Umar ibn al-Khattab analibusu jiwe jeusi lile al-hajar al-aswad lililopo kwenye al-Kaaba, wayaqulu, lakini akawa anasema inni la a'lamu annaka hajarun, mimi najua kwamba wewe ni jiwe, la tadhuru wala tanfa, hudhuru wala hunufaishi. Analiambia hajarul aswad, lakini lengo lilikuwa sio hajarul aswad. Lengo anayasema haya maneno kwa ajili ya kuufundisha umma. Inni la a'lamu annaka hajarun la tadhurru wala tanfa, mimi najua kwamba wewe ni jiwe, hudhuru wala hunufaishi. Walaula anni raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yuqabbiluka ma qabbaltuk, na kama sikumuona mtume anakubusu mimi nisingekubusu. Wewe ni jiwe tu wa kawaida, lakini madamu hii ni sunna ya bwana mtume kafanya hivi na mimi nafanya. Yani hapa ingekuwa ni akili busu unalijieni jiwe hili unalibusu ili iweje? Kwa mfano jiwe tu yani. Lakini madamu mtume kafanya hivyo, na wewe pia ambaye uko kwenye maeneo yale katika ibada ya hija au ya umra, ukipata wasaa wa kufanya hivyo unafanya ibadatan. Kwa hiyo kinachotakiwa au maana ya haya maneno ni kufuata kile ambacho bwana mtume kaelekeza, sawaan kinaingia akilini mwako ama hakiingii akilini mwako, na unakifanya ala wajhi at-ta'abbud. Qala al-khalifatu al-adil Umar ibn Abd al-Aziz radiyallahu anhu, amesema mtawala mwadilifu Umar ibn Abd al-Aziz. Na huyu mtawala wanampa namba 5 huwa katika al-Khulafa ar-Rashidun, lakini alitakiwa apewe hata namba 6 kwa sababu al-Khulafa ar-Rashidun anaingia pia Al-Hasan ibn Ali ambaye alitawala miezi 6 baada ya kuuliwa kwa baba yake Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo tutakuwa naye Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali pamoja na Na Hasan. Ila tu Hasan muda wake wa utawala ulikuwa ni muda mfupi, takriban miezi 6. Lakini katika falme iliyofuata baada ya hapo iliyoanzishwa na Muawiya ibn Abi Sufyan, alipatikana huyu mtawala ambaye ni Umar ibn Abdul Aziz. Huyu anasema mashaallah, alikuwa ni mtawala bora katika watawala wa zama hizo, na utawala wake unafanana sana na utawala wa kina Abu Bakar pamoja na wengine katika al-Khulafa'u ar-Rashidun radhiyallahu anhu. Katika muda wake neema zilienea katika miji, watu walikuwa wanaishi kwa amani, mpaka wanasema ilifika wakati, wallahu alam, mpaka yule anayehitajia zaka anatafutwa kwa tabu. Qala al-Khalifatu al-Adil Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu, anasema qif haythu waqafa al-qaum, simama waliposimama watu. Watu gani hao? Masahaba. Mwisho wako uwe pale walipoishia masahaba, usijifanye mjuaji zaidi. Fa innahum ala ilmin waqafu, wao wamesimama kwenye elimu, yani pale walipoishia ni kwa mujibu wa elimu. Wa bi basarin nafidhin kaffu, na kwa muono wa mbali wameacha kufanya baadhi ya mambo ambayo hayafai. Wa hum ala kashfiha kanu aqwa, na wao kuyavumbua hayo mambo walikuwa na nguvu zaidi, kwamba hili tufanye, hili tusifanye. Walikuwa wasomi, lakini kuna mambo wameacha kwa maksudi, kwa sababu si sahihi kufanya. Wa bilfadli law kana fiha ahra, na lao hayo mambo yangekuwa na fadhila, wao ndo wana hirsi zaidi kufanya mambo yenye fadhila. Fala in qultum, ikiwa mtasema nyinyi ambao mnataka kuzusha zusha, hadatha ba'dahum, haya mambo yalitokea baada yao bana, hayakuwepo zama zao. Fama ahdathahu illa man khalafa hadiyahum, maana yake ni kwamba hakuna aliyeyazusha isipokuwa yule ambaye amepingana na mwongozo wao, waraghiba an sunnatihim, na akazichukia njia zao na menendo yao. Walaqad wasafu minhu ma yashfi watakallamu minhu bima yakfi fama fawqahum muhassirun wama dunahum muqassirun. Na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameelezea kila kitu kwa njia ya kutosheleza kabisa, ipi ni sawa, ipi si sawa. Kwa yule ambaye atakwenda zaidi yao, huyu kapotea, amekula hasara huyu. Na yule ambaye atakuwa chini yao hatojitahidi angalau afikie, huyu atakuwa ana mapungufu. Laqad qassara anhum qaumun fajafau watajawazahum akharuna faghalaw, kuna watu wamekuwa nyuma kabisa na kuwaiga masahaba, kwa hiyo wakakosea njia hawa. Na kuna wengine wamejifanya wajuaji wakataka kuwapita masahaba, kwa hiyo wakavuka mipaka. Wa innahum fima baina dhalika la ala hudan mustaqim, na hakika huu kati na kati ndio kuwa katika njia iliyo sawa. Yani kikubwa wewe waige masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mustaki kufanya kushinda wao, kwani hakuna khairi ambayo ilikuwa ni khairi zama hizo iliyofundishwa na Rasulullah, alafu wao masahaba radhiallahu ta'ala anhum hawakuifanya. Walikuwa na hirsi sana ya kufanya khairi, lakini pale waliposimama na hawakuendelea, maana yake ni kwamba na wewe hutakiwi kuendelea zaidi ya hapo. Qala al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam al-Auza'i, alaika biathari man salaf wa in rafadhaka an-nas, lazimiana na athari za wale waliotangulia, hata kama watu watakukataa, utaonekana wa tofauti, lakini madamu umelazimiana na athar, wewe ng'ang'ania hapo hapo. Wa iyyaka wa araa ar-rijali wa in zakhrafuha laka bilqawl, na achana kabisa na rai za watu zinazoendana tofauti na dini, hata kama rai hizo watazipamba kwa maneno matamu. Fa innal amra yanhali au yanjali wa anta ala tariqin mustaqim, hili jambo litakaa sawa, litapambazuka ili hali wewe uko katika njia ambayo imenyoka. Yani mwisho wa siku nusra iko kwako, khairi iko kwako, wewe shikamana tu na athar, hata kama watu watakuona kituko, watakuona waajabu. Achana na rai za watu katika dini, rai ambazo hazina dalili. Shikamana na mapokezi ya wema waliotangulia. Qala Ayyubu Sakhtiyani, amesema mwanachuoni Ayyub as-Sakhtiyani, mazdada sahibu bid'atin ijtihadan illa izdada min Allahi bu'da. Nasema siku zote mtu wa bid'a anapojitahidi ndio anazidi kuwa mbali na Allah azza wa jalla. Maana yake ni kwamba mtu wa bid'a kila anapoendelea kuongeza ufanisi, ina maana anaongeza ufanisi wake katika bid'a yake, na kila anapoongeza ufanisi ndio anazidi kujiweka mbali na Allah azza wa jalla. Na kila uchao wanaangalia namna ya kuziboresha bid'a zao na kuzifanya zionekane katika muonekano mzuri zaidi. Kumbe kila wanapozipamba na kuzikuza ndio wanazidi kuwa mbali na Allah azza wa jalla. Qala Hassan ibn Atiyya rahimahullahu ta'ala, amesema Hassan ibn Atiyya Allah amrahamu, mabtada'a qaumun bid'atan fi dinihim illa nuzi'at min sunnatihim mithluha. Ma sha Allah, maneno mazito haya. Mabtada'a qaumun bid'atan fi dinihim, haitokei watu wakazusha bid'a katika dini, illa nuzi'a min sunnatihim mithluha, isipokuwa kuna sunna mfano wake itawatoweka. Inapokuja bid'a lazima ile sehemu sunna inafanya nini? Inaondoka. Yani mathalan ukiangalia baada salah, sunna kila mtu alete adhkari peke yake, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, some ayat al-kursi, surat al-ikhlas, surat al-falaq, surat an-nas. Hii ndiyo sunna madamu muda wake unamruhusu. Sasa hii sehemu ikiingia bid'a, hii sunna inatoweka. Na bid'a inayoingia baada ya swala al-Fatiha, watu wanasoma alhamdu, inapigwa dua, watu wanatawanyika. Kwa hiyo hii bid'a imeingia katika hii sehemu na ile sunna iliyokuwa hiyo sehemu imeondoka. Mathalan katika sunna unapoona jambo la kushangaza ni kusema subhanallah. Sasa watu wameweka maneno yao wanaposhangaa, du, si mchezo, fana alaik. Haya maneno yameingia, subhanallah inapotea. Labda sunna unapoona jambo la kufurahisha kusema Allahu akbar, alaysa kadhalika? Lakini kuna maneno yanatumika Allahu akbar haisikiki tena. Labda panapokuwa na mkusanyiko mkubwa wa Waislamu ndio utasikia Allahu akbar. Lakini kwa mtu mmoja anapofurahishwa na jambo atatafuta maneno yake ya kusema. Kwa hiyo kila inapoingia bid'a sehemu, huwa sunna hiyo sehemu inafanya nini? Inatoweka. Tumalizie na athari mbili tatu. Qala Muhammad ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, amesema Muhammad ibn Sirin, kanu yaquluna ma dama ala al-athar fahuwa ala at-tariq. Anasema Ibn Sirin, wema waliotangulia walikuwa wanasema madamu mtu anashikamana na mapokezi basi yuko kwenye njia ya sawa. Tunamalizia na kauli ya Sufyan ibn Sa'id al-Thawri rahimahullahu ta'ala, anasema Sufyan, albid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah. Iblisi anaipenda zaidi bid'a kuliko maasi mengine. Taban bid'a pia ni maasi, lakini ni aina ya maasi. Kwa hiyo yale maasi ya kibid'a yanapendwa zaidi na Iblis kushinda maasi mengine ambayo yako wazi kwamba haya ni maasi. Limadha qala al-ma'siya yutabu minha wal bid'atu la yutabu minha? Kwa sababu maasi mtu inawezekana akatubia, lakini uwezekano wa kutubia kwenye bid'a ni mdogo mno. Kwa nini? Kwa sababu anayefanya bid'a anaitakidi kwamba anafanya dini, lakini anayefanya maasi anaona kweli anakosea. Yani angalia mathalan mzinifu na mpiga maulidi. Muislamu ambaye anazini anajua kabisa kwamba hiki ninachokifanya hakifai, namkasirisha Allah, na inatarajiwa akiendelea kunasihiwa iko siku atakaa sawa. Lakini mtu wa bid'a ukimnasihi na yeye anakuja na hoja tena anataka mjadala kabisa, na mimi nakuja na vitabu, hadithi zimethubutu, Qur'ani imeeleza kwamba maulidi yanafaa. Kwa hiyo zitatafutwa aya zibanangwe banangwe, zitafsiriwe tafsiri ngumu ngumu, ili mradi tu ipatikane tafsiri ya maulidi. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Sasa aya hizi na maulidi wapi na wapi? Lakini ni kuonyesha mtu wa bid'a siku zote anapokuwa kwenye bid'a, yeye anaitakidi hii ni dini. Kwa hiyo huyu kutubia ni kazi sana. Yani kama ilivyo mtu aje akunasihi kwamba bana, swala ya alfajiri haijathibiti, ni bid'a, swala ni nne tu kuanzia dhuhuri mpaka isha. Utamuelewa kweli? Ni ngumu sana kumuelewa, sababu unafanya hivi ukiamini hii ndio dini na huu ndio sahihi. Wewe uko sahihi, lakini muono huu wa usahihi pia anajiona yule ambaye yuko kwenye bid'a. Kwa hiyo kwenye bid'a yake yeye anajiona kwamba mimi niko sawa, kwa hiyo fanya utakavyofanya, ibaki tu taufiki ya Allah. Lakini katika hali ya kawaida mtu wa bid'a ni vigumu kutubia. Kwa mantiki hii ndio maana bid'a inapendwa sana na Ibilisi kuliko maasi, sababu kwenye bid'a Ibilisi animvuna mtu ambaye ana uhakika naye wa kudumu naye kwa muda, tofauti na kwenye maasi mtu anaweza akatubia muda wote na Ibilisi akampoteza mteja wake huyo.
Hii ni athari ya 14 kati ya athari zinazohimiza kushikamana na sunna na kuepukana na bid'a. Leo tutakomea hapa, katika majlisi ijayo biidhnillahi taala tutamalizia zilizosalia. Kuna athari takriban 31, zote hizi za masahaba na wema wengine katika kutuhimiza tushikamane na sunna na tuwe mbali na mambo ya kizushi, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.